Success is liking yourself, liking what you do and liking how you do it. Maneno haya au msemo huu nimeunukuu kutoka kwa mwandishi Maya Angelou. Kwa Kiswahili ukiwa na maana, mafanikio ni kujipenda wewe mwenyewe, kupenda kile unachokifanya na kupenda jinsi unavyokifanya. Na ndio maana mimi hosti wako Mr. Romancer ninajipenda, napenda ninachokifanya, napenda jinsi ninavyofanya jambo langu au kitu changu. Kabla tuendelee, hakikisha umesubscribe hapo chini palipo na maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Pia hakikisha umegusa notification bell ili tunapo upload video zetu wewe uwe wa kwanza kutazama. Naam, kama tulivyoahidi kwamba kila Jumanne tutakuwa na kipindi cha stori za mafanikio. Ndiposa leo nimeamua kuwaletea siri fupi za mafanikio kutoka kwa wafanya biashara mashuhuri duniani kati ya wale waliofanikiwa. Na si maana kwamba kila mfanyabiashara amefanikiwa au kila mfanyabiashara hajafanikiwa. So nimechagua wafanyabiashara wawili, Jackma kutoka China. Huyu ni mwanzilishi wa kampuni ya Alibaba, wenyewe wanamuita smaku ya biashara. Kisha tuende tukamuone Mohamed Dewji. Huyu ni mfanyabiashara wa East Africa kutoka Tanzania, mwanzilishi au mmiliki wa kampuni ya METL, ikiwa na maana Mohammed Enterprises Tanzania Limited. Naam, natumai hapo nimepatia kabisa. Kwa nini nimechagua wafanyabiashara hawa au matajiri hawa wawili? Ni kwa sababu kuna siri fupi ambazo utawaelewa watu hawa nikisha upload au nikisha kuwekea video ambazo utaenda kuzitazama. Kwa leo nataka wewe kijana, wewe fan wa Romancer Youth Empowerment na yoyote anayetazama video hii awe makini kusikiliza siri fupi kutoka kwa wafanyabiashara hawa. Naam, Jackma huyu chimbuko lake au background yake si ya kitajiri, amepambana mpaka kupata utajiri. Kisha Mohamed Dewji huyu ni Mtanzania ambaye tayari background yake ilikuwa nzuri, na vile vile tunauangalia upambanaji wake, ambapo alichukua au alianzisha kampuni yake kutoka kwa alichukua tuseme kuna shirika au kampuni ambayo babake alikuwa nayo, yeye akaishika akaendelea nao, na ndiposa leo kwa upambanaji wake ni mfanyabiashara mashuhuri East Africa na Afrika kwa ujumla. Tusisahau Mohamed Dewji pia alikuwa ni mbunge Tanzania. Naam, kuna video fupi naenda kukuonyesha. Kuwa makini uzitazame video hizi upate mafunzo mafupi au siri fupi ya mafanikio. Wewe kijana, wewe fan wa Romancer Youth Empowerment, wewe mtazamaji wa Romancer Youth Empowerment. Kisha comment hapo chini kile ulichokielewa au comment maono yako yoyote kutokana na kipindi chetu cha stori za mafanikio na content ya leo ya siri fupi kabisa za mafanikio. Naam.
Realistic. And don't fight. Don't think anything you do, you will succeed tomorrow or next year. For people like us, we don't have money. We don't have a rich uncle or powerful father. The only thing we compete with the others is our vision. We believe 10 years later, this will happen. And we get the team, start to do. That's the way.
Hiyo la kwanza, lazima tujitume, na kujituma manake tuwe na discipline. Lazima tu respect muda, muda wa kuamka, muda wa kulala na muda wa kufanya kazi. Hiyo ni muhimu muhimu sana, la kwanza. La pili, Napenda sana tusome zaidi. Sisi Watanzania hatupendi sana kusoma. Tunataka kuingia kusoma umbea zaidi kuliko kusoma content ambayo itatuzidishia sisi elimu. Kwa hiyo leo dunia iko wazi. Kwa hivyo jambo lolote ambalo unataka kulijua unaweza kuingia kwenye mtandao na uweze kusoma. Lakini la tatu, jaribuni kuanza kufanya biashara ndogo ndogo, muanzishe kutengeneza credit. Yani credit, tuseme kwamba leo ukienda kwa mtu ukisema kwamba bwana, mimi nataka nikope pesa, atakuuliza ulikuwa unafanya nini? Alikuwa anasema mimi kazi yangu nilikuwa nanunua mahindi, nilikuwa naenda kuuziuza. Lakini lazima u formalize. Ukipata mauzo upeleke benki, ukitoa hela kwa ajili ya matumizi utoa hela kwenye benki. Kesho ukienda kuomba mkopo, basi kuna history yako ambayo iko tayari ndani ya benki, ili benki iweze kukukopesha na biashara yako iweze kukua.
Naam, kutokana na video zetu mbili za siri fupi za mafanikio kutoka kwa Jack Ma na Mohamed Dewji, nina uhakika kuna funzo umejifunza, nina uhakika kuna ops zenye umepewa wewe kijana, wewe ambaye umekata tamaa kwenye ujasiriamali au kwenye biashara, wewe fan wa Romancer Youth Empowerment. So ningependa uache comment yako hapo chini. Hakikisha umesubscribe, hakikisha una like hii video, hakikisha unanisaidia kushare video hii, tusukumane mbele, tuende mbele kwa pamoja, na sitoacha kuwaletea stori za mafanikio kila Jumanne, na kipindi hiki kitakuwa na utofauti utofauti kila juma. Sio ulichokiona leo sicho ambacho utakiona juma lijalo. Pia tutakuwa tunapata wageni, tutakuwa tunaongea na vijana ili kubadilishana, ili kutiana moyo, ili kupeana ops za mafanikio. Tuko pamoja, tuendelee kupendana. Thanks all.